Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
E bana, hapa katika uwanja wa Mkapa Stadium tunakutana na huyu ni mwanajeshi, sijui ni afande, sijui ni nani, akiwa amevaa mavazi yake kabisa ya kikamanda. E bwana, inakuwaje?
Fresh fresh wewe.
Kama kawaida hapa naongea na kamanda mjeshi mkuu.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Umekuja kuangalia mechi.
Yeah, kama kawaida.
E bwana, kwanza tuanze hapa, naona kuna bunduki moja kubwa sana. Naona pia kuna hizi ni risasi, mabomu hizi.
Hizi bana ni risasi.
Risasi. Humu ndio kuna kaa nini humu?
Kila kitu ni vifaa vya kivita.
Vifaa vya kivita. Kwa hiyo vita hii nani sasa ambaye anakuja kupigwa?
Anaeleweka.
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 Ni nani sasa tumtaje?
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chief. Zama hasa ya kuja kihivi maana yake ni nini?
Tunayo anakuja kuua. Hatushindwagi. Huu uwanja ni kama pori la Cambodia. Mvietnam hawezi kutoka. Lazima afe. Ni vita tu kwenda mbele.
Hii staili ningependa kuifahamu vizuri kwa sababu ni staili mpya ambayo unaiona hii. Kwa sababu mtu akikuangalia kwamba anaweza kaona mwanajeshi fulani hivi kamanda. Hii staili gani?
Obvious ni kamanda. Ni komando.
Ni komando.
Ndio maana unaona kuna vifaa vyote. Alafu ukiangalia vizuri, hili vazi lina first 11 ya Simba. Kama ukichunguza vizuri, lina first 11 ya Simba. Wachezaji wote unaojua first 11 iko hapa kwenye hili vazi.
Kwa hiyo kwa upande wako unavyoangalia mechi ya leo itakuwaje?
Rahisi sana. Wala hata sio ngumu. Yaani mpaka sasa hivi ashakufa. Kaizer Chiefs ashakufa mpaka sasa hivi.
Ameshakufa.
Ameshakufa.
Ngapi?
5.
5-0.
5 zinamtosha. Alafu arudi kwa Madiba.
Arudi kwa Madiba.
Akajifikiria upya.
Kamanda akasema.
Kamanda akasema
Na wachezaji vipi? Unaweza kawa wewe umekuja kikamanda lakini wachezaji hawako kwenye hali hii kama uliokuwa nayo wewe.
haiwezi kuwa. Yaani wao wako tayari kwa vita. Jana ilikuwa Bunju.
Bunju.
Nimeona hali ya wachezaji ilivyo. Kwa hiyo sina shaka wamekuja kupambana.
Kwa hiyo utakuwa wewe ni mwanajeshi kweli kweli.
Mimi ni mshabiki. Lakini kamanda, nimekuja kutoa hamasa kwa wachezaji wangu. Umeona?
Ubunifu huu sasa, huu ubunifu mtu wa kawaida kawaida hawezi kufanya ndugu yangu. Inawezekana labda umepita pita kule.
Ubunifu pia mimi ni mwanasanaa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida mimi kubuni hivi. Na nilifikiria hili wazo lilikuwa toka muda. Sema nimeamua kulifanya sasa hivi. Kwa hiyo sio tatizo sana, ni kazi yangu.
Unahisi mechi hii ya leo Simba itakuwa rahisi kwa upande gani hasa kuibuka na hao mabao matano ambao unayasema wewe?
Ujue mechi ya kwanza wenzetu walitumia sana mpira juu. Alafu na vimo vyao ni warefu tofauti na sisi. Kwa hiyo leo hii wanapigiwa biriani. Ni chini kwa chini.
Chini kwa chini.
Tuone kama wana uwezo huo. Ni chini kwa chini. Pasi 3000 goli. Hatupigi pasi 2 goli. Ni pasi 3000 goli.
Katika mechi hii ya leo unahisi mchezaji gani ambaye akipata nafasi ya kuanza unaweza ukamwona atafanya vizuri zaidi?
Wachezaji wote ni makamanda. Yote atakayeanza ujue kaaminiwa na mwalimu. Kwa hiyo anaweza kufanya vizuri.
Mechi iliyopita Morrison hatujamuona.
Alikuwa na issue zake. Matatizo yake ya mambo ya visa nafikiri kuingia South Africa. Lakini leo na hope atakuwepo.
Leo atakuwa. Bwana, huyu ni shabiki wa Simba, kamanda. Kama unavyomuona amevaa mavazi yake ya kikamanda kabisa akiwa na bonge moja la bastola. Bwana, hii ni bastola kweli ama vipi?
Hapana. Hii ni ya kutengeneza, ni mfano.
Kwa hiyo haipigi.
Hii haipigi.
Bwana, kama unavyoona mavazi kabisa ya kikamanda yale yale. Geuka kidogo wakuone bwana. Yani kama wale ambao unaona kwenye maonyesho yale ya maonyesho yale ya kitaifa tunayoona labda miaka 60 na ngapi ya uhuru, kama unavyoona wanaopita pita pale. Unaweza ukaacha komenti yako kwa shabiki huyu tuweze kwenda sawa zaidi. Ulisema unaitwa nani bro?
Naitwa Official Wolf TZ.
Official Wolf.
TZ au mbwa mwitu.
Asante. Mbwa mwitu. Kwa hiyo wewe ni mbwa mwitu.
Kiasi.
E bwana, katika uwanja wa Benjamin Mkapa nakutana na mashabiki wa Simba hapa wakiwa wamependeza kweli kweli. Nipige nao story kuelekea mechi ya leo ya Simba na Kaizer Chiefs. E bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Shwari shwari.
Kama kawaida umejitokeza kwa Mkapa.
Kama kawa. Mwanangu.
Unazungumziaje mchezo wa leo ambao unaenda kupigwa muda mchache ujao?
Nazungumzia tushinde tu mwanangu.
Kishindo.
Kishindo.
Mabao mangapi?
Mabao 4 tu yanatosha.
Mabao 4.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri kuhakikisha kama Simba leo atashinda?
Tunajiamini. Tunajiamini.
Lakini Kaizer Chief unaonaje?
Kaizer Chief wako vizuri, lakini kwa sababu wako nyumbani hapa, najua tutashinda tu.
Kamati ya ufundi itabidi ihusike sana hapa ama vipi?
Hata isipohusika sana, najua tumejipanga.
Lakini kuna kamati za ufundi ambazo zinasemekana Simba wameziandaa. Na tumeona tangu jana kuna watu wanakesha hapa uwanjani.
Hamna. Hao hawana lolote, tushajipanga toka muda.
Ah bwana, sema ukweli.
Kweli tushajipanga toka muda.
Bwana umetoka kufunga bwana mwezi mtukufu.
Hawezi.
Bwana ni shabiki huyo, ni naye mwingine. Inakuwaje?
Kama kawaida bwana.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bwana uwanjani hapa.
Yes.
Leo bila barakoa huingii.
Ndo yeye, yani ndo mpango mzima kwa hali halisi ya yes.
Yaani umedhamiria kuingia. Leo unaionaje mechi ya leo?
Fresh, yani kikubwa ni Mwenyezi Mungu atusimamie. Yeah.
Kwa hiyo kupambana vipi?
Pambana kama kawaida na iamini timu yangu kwa ushindi napiga 5-0. Yeah.
Leo inaonekana mashabiki wa Simba wapo kinyonge sana tofauti na mechi ambazo zimepita.
No. Hayo ni huruka ya mtu, lakini tuko vizuri na tunaingia kwa ushindi. Matumaini tunashinda.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri kusema leo mnaibuka na ushindi?
Kikubwa zaidi nipo nyumbani na nitacheza, na kikubwa zaidi ni nani hapa kwa Mkapa mtu achomoe.
Unaibuka na ushindi lakini usivuke.
Yes.
Mabao mangapi?
Story ya 5-0.
5-0.
Yeah.
Leo anakufa 5-0.
Anakufa 5-0 achomoi.
Kaizer Chief hatoboi.
Kaizer Chief atoboi.
Bwana, napiga stori na mashabiki hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Bado nazidi kupiga na bwana, inakuwaje?
Baba hakuna kona kona, tano.
Kama kawaida.
Tano.
5.
Tano.
5 hizo magoli.
Tano magoli hayo. Hawatoki kwa Mkapa.
5-1.
Hamna, tano, tano, tano bila.
5-0.
Tano bila.
Leo Kaizer hachomoi.
Achomoki, achomoki, hamna kona kona, ni tano.
Lakini mbona unaongea kama haujiamini amini?
Najiamini sana, wanakula tano.
Leo 5.
Tano, wanakula tano.
Kitu gani hicho sasa ambacho kinakupa confidence ya kusema leo 5 Simba anashinda?
Kwa Mkapa hatoki. Wewe mwenyewe unaujua historia kwa Mkapa hapa. Hakuna mtu ambaye atachomoka hapo kwa Mkapa.
Haya, bwana asante sana.
Lakini tuko vizuri na tunaingia kwa ushindi. Matumaini tunashinda.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri kusema leo mnaibuka na ushindi?
Kikubwa zaidi nipo nyumbani na nitacheza, na kikubwa zaidi ni nani hapa kwa Mkapa mtu achomoe.
Unaibuka na ushindi lakini usivuke.
Yes.
Mabao mangapi?
Story ya 5-0.
5-0.
Yeah.
Leo anakufa 5-0.
Anakufa 5-0 achomoi.
Kaizer Chief hatoboi.
Kaizer Chief atoboi.
Bwana, napiga stori na mashabiki hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Bado nazidi kupiga na bwana, inakuwaje?
Baba hakuna kona kona, tano.
Kama kawaida.
Tano.
5.
Tano.
5 hizo magoli.
Tano magoli hayo. Hawatoki kwa Mkapa.
5-1.
Hamna, tano, tano, tano bila.
5-0.
Tano bila.
Leo Kaizer hachomoi.
Achomoki, achomoki, hamna kona kona, ni tano.
Lakini mbona unaongea kama haujiamini amini?
Najiamini sana, wanakula tano.
Leo 5.
Tano, wanakula tano.
Kitu gani hicho sasa ambacho kinakupa confidence ya kusema leo 5 Simba anashinda?
Kwa Mkapa hatoki. Wewe mwenyewe unaujua historia kwa Mkapa hapa. Hakuna mtu ambaye atachomoka hapo kwa Mkapa.
Haya, bwana asante sana.